Kawaida. Bundi, tuanze na kwanza style yako ya uvaaji. Umegeuza, mtu mwingine akikuona anaona kabisa ni kama mavazi ameyageuza nyuma mbele. Hii ni mtindo upi wa mavazi ambao umeutambulisha leo?
Huu unaitwa Criss Cross Styles. Kama unajua watu fulani, wasanii fulani wa zamani kidogo, long time, wanaitwa Criss Cross. Nadhani hii ndio ilikuwa identity yao, yani kuvaa mbele nyuma, nyuma mbele. Yeah, kwa hiyo mimi nikaona sasa leo ninakujaje hivi niwe kidogo kinyamwezi na kitofauti, nikasema ngoja leo sasa ni change hii ya juu nyuma mbele, ya chini nyuma mbele.
It's a history. Yani Mkali wa Bars season 1, wewe ndiye mshindi na umepewa taji hilo. Hongera kwanza.
Shukrani sana for real.
Nini ambacho inaelezea hii historia kwako kwenye maisha ya muziki?
Hii ni moja ya CV kwangu kwa sababu Mkali wa Bars, hadi kuwa Mkali wa Bars sio kitu kirahisi. Nimekutana na rappers ambao ni wakali tena ni sana. Alafu imeniongezea kitu, ujue kufanya competition na watu wakali. Ya, ni moja ya kitu. Ya, ni moja ya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu hadi kuwa winner. Ya, na it's a blessing for real.
Okay. Mashindano yalikuwa magumu, watu 10 na ndani ya muda mfupi, of course panga pangua mpaka umepatikana mshindi. Ni muda mfupi sana. Ulikuwa unatarajia kukutana na ugumu kama huu leo na kuibuka mshindi?
Ya, ugumu nilikuwa natarajia kwa sababu naamini kila mtu anayekuja kupambana huwaga ana nia ya kushinda. Kwa hiyo na mimi pia nikasema hapa lazima na mimi sasa niwe mshindani. Ya, kwa hiyo siwezi nikasema tu nije tu kama nimekuja, lazima nijipange, nijue kabisa watu naokutana nao ni watu wakali, ni wanyama. Ya, kwa hiyo inabidi tu akili ya ziada na ujuzi wa ziada.
Katika wale watu 10, Bundi na wengine wote walioshiriki, tukianza na mshindani wako ambaye ulikuwa umepangiwa kwa sababu ilikuwa ni battle ya mtu kwa mtu na vitu kama hivyo. Yupi ambaye alikuwa ni threat kwako na ulikuwa unadhani labda inawezekana akakuchallenge kwenye ubingwa huu wa kwanza?
Nilifanya naye final. Ya, nilifanya finali kwa sababu ni mkali na pia hadi kufika finali basi anastahili, ni mkali, Ommy Msomi. Yeah.
Tuzungumze kidogo namna gani ambavyo Mkali wa Bars inaweza ikawa imebadilisha upepo wa muziki wako kwa sasa kama daraja kuelekea sehemu ambayo ulikuwa unatarajia.
Yes, sana sana. Na kama nilivyokuambia awali kwamba hii inaniongezea CV. Ya, pia ni moja ya watu kukufahamu, kunijua zaidi kwamba watu hata wakitembelea bio yangu wanaweza wakaona bwana nishawahi kuwa mkali wa bars. Kwa hiyo sio kitu kirahisi, sio kwamba kila mtu tu anaweza kuwa mkali wa bars. Kwa hiyo it's a blessing from to God. Kwa hiyo mimi lazima nione hii ni bonge la kitu kwangu na pia itaniongezea opportunity nyingine na imenipa nguvu ya kufanya vitu vizuri zaidi na kufika mbali zaidi zaidi hapa.
Nini kinafuata sasa baada ya hii?
Baada ya hapa ni track. Ya, ni track kali, watu wategemee track kali, wategemee kazi kali ya kutoka kwa Bundi, kwa sababu Bundi ni mnyama. Muda wa usiku, muda wa mchana, ukimwona tu ujue ni hatari. Ya, kwa hiyo wategemee vitu vikali kutoka kwa Bundi. Ya.
All the best mzee.
Ya, shukrani sana.